Niseme ukweli, hatukutendewa kitendo chochote cha ajabu kibaya Kaizer Chiefs kule. Sio kwamba unajua sisi yale malugha ya zamani, hasa wapinzani wetu tumewekewa sijui hivi mataulo sijui nini, lugha tulikuwa kusema marefu ametuzimia taa, zilikuwa lugha za uongo uongo, na kwa zile TV zilikuwa hamna, walikuwa wana take advantage, wanaongopea washabiki wao kama walivyoongopea watawapa ubingwa. Sasa sisi hatuwezi kusema Simba ilionewa, ilifanywa hivi, hapana. Lakini kuna jambo moja hawakulifanya la kiungwana. Wao wanadai ni kwa sababu ya taratibu zao, lakini taratibu za Afrika Kusini, Afrika Kusini sio kisiwa. Tumekwenda Sudani, tumekwenda Nigeria, tumekwenda Zimbabwe, tumekwenda Egypt ya mwaka huu wakati tukiwa na COVID. Tulikuwa tunapata nafasi ya washabiki wetu wachache waliokuwa pale katika nchi husika kwenda kuangalia mechi. Hizo nafasi 60 tulizopewa, yani ni msafara mzima including wachezaji. Sasa sisi fikia wachezaji, benchi la ufundi, sisi viongozi tulifika tukawa tumefikia namba 56. Waandishi wote walikuwa wameenda kule walikuwa wasipate nafasi, including ofisi ya balozi ilikuwa ipewe nafasi. Watanzania South Africa, nadhani katika nchi ambayo Watanzania wako wengi zaidi ugenini ni South Africa. Yaani sisi tuko wengi zaidi South Africa pengine kuliko nchi yote tulikuwa ugenini, pengine kuliko Kenya labda. Labda namba wanashindana wao na Kenya. Lakini South Africa Watanzania ni wengi na wote walitamani kwenda. Tukawaomba extra tickets 100. Na kwa sababu ule uwanja una uwezo wa kuingiza watu 90,000, watu 100 wangeweza kukaa kwa hiyo ninasema Ni Kiswahili? Kiswahili
Kupeana nafasi, kupeana nafasi, kupeana nafasi.
Kwa nini? Kugeana nafasi. Unaweza ukakaa hapa kama vile umeachia nafasi na ndugu yangu. Lakini wenzetu walitubishia, walikatalia. Kina Shafi hawa, kina Edo wote walikuwa chupu chupu hao wasingi. Mpira ungeuangalia wapi sijajua mpaka sasa hivi. Ilikuwa hatari sana. Yule Privadinho ndio ilikuwa safari yake ya kwanza maskini kwenda nje. Alikuwa anatamani kulia, alikuwa hajawahi kupanda ndege before. Wewe fikiria ndio safari yako ya kwanza hapo unafanywa vile. Labda tulia kijana. Mimi nikahiari nikamwambia wewe ukikosa tiketi, mimi nakupa tiketi yangu. Nikwambie. Lakini wewe kwa sababu hii ndio trip ladies and gentlemen ya kwanza, lazima uingie ndani. Sasa niombe sisi waungwana tutakaa nao kwenye pre-match, alafu tutakubaliana idadi, lakini hatutawapa 60. Tutawaonyesha uungwana wa Tanzania. Tushawafanyia wazuru kutokea Mazimbu, tumewalea mpaka wajomba zetu. Kwa hiyo wasijali wala najua hilo umetumwa na watu wa Kaizer uniulize, lakini usijali. Sisi tutawapa ticket enough ambazo tutawafanya wawe comfort.
Lakini motisha kwa wachezaji imekuwa utamaduni wenu Haji.
Hatuwezi kutangaza hapa hela ya mtu. Hii sio timu ya kupeana milioni 10 unaendelea kwenye begi shekhe. Tushavuka huko. Simba kubwa sana. Kae baadaye mwanzo kupiga mizinga watu. Asanteni jamani.